Mungu ni mwema na Mungu ni wa ajabu, na tumeona ya kwamba tumekuwa tukiangazia mambo ya ndoto, ya kwamba ndoto ni muhimu sana katika ulimwengu wa rohoni. Ndoto ni wakati mtu amelala, roho yako inainuka, inaanza kuona ulimwengu wa rohoni. Katika ndoto unapata ni njia moja rahisi ambayo viumbe wa rohoni wanaanza kuwasiliana na wanadamu, ni katika ndoto, kwa sababu ndoto ni mwanadamu anaona. Ndoto ni mtu wako wa ndani ameinuka, yuko macho, anaona. Ndoto ni wewe mwanadamu sasa umezama katika vilindi vya rohoni, unaanza kuoperate ukiwa katika asili yako ya kawaida ambayo ni rohoni. Mwanadamu ametoka rohoni, mwanadamu ametoka rohoni. Mungu akapuliza pumzi, pumzi ya uhai ikaingia katika udongo, udongo ukainuka ukaanza kuishi. Ndio wewe mwanadamu. Tunakwenda kuangazia mambo ya ndoto. Ndoto, tumesema ndoto ni mtazamo wa kiroho. Ndoto ni mtazamo wa kiroho katika ulimwengu usioonekana, ulimwengu wa wasio na mwili. Ndoto ni ishara ya kipawa cha Mungu kinachotumika ndani ya mtu. Ndoto, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema hivi katika Mwanzo 37 tukisoma kuanzia mstari wa 5 ya kwamba Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Wakazidi, sema wakazidi. Maandiko yanasema katika mstari wa 6 ya kwamba akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Hii ni ndoto ya Yusufu. Yusufu mtoto wa Yakobo anaota ndoto. Mstari wa 8 inasema ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Sababu ya ndugu za Yusufu kumchukia Yusufu ni kwa sababu ya ndoto zake, ni kwa sababu ya maono yake, ni kwa sababu ya kile ambacho alikuwa anakutana nacho. Akizama katika ulimwengu wa rohoni, Yusufu anaanza kuona maisha yake, anaanza kuona kesho yake, anaanza kuona destiny yake, anaanza kujiona jinsi alivyo. Na Yusufu, kwa sababu ni mambo ambayo yanamtatiza Yusufu, anaenda kwa ndugu zake, anaenda kwa babake, anawaambia ndoto ambayo anaiota. Na anapowaelezea ile ndoto, ndugu zake Yusufu wanamchukia. Wanamchukia. Kwa nini wanamchukia? Ndiyo maana niko hapa niweze kuleta ufunuo kupitia Roho Mtakatifu, nikupatie ufunuo wa ndoto. Ndoto ni nini na umuhimu wa ndoto katika maisha ya mwanadamu. Kuna watu ambao wako na ndoto. Wewe najua uko na ndoto. Maandiko yanasema iandike hiyo ndoto, iandike njozi hiyo chini, maana ni muda mchache itakuja kutimia. Ijapo kawia, ngojea, inakuja kutimia. Nami nataka nielezee mtu na niongee na maisha ya mtu, nikwambie ya kwamba inakuja kutimia juu yako, itatimia juu ya watoto wako, itatimia juu ya familia yako, ya kwamba kile Mungu amekusudia, hakuna mwanadamu anaweza kuzuilia mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Sema amen. Maandiko inasema katika mstari wa 9 ya kwamba Yusufu akaota tena, akaota tena. Nami nasema utaota tena. Kuna wale ambao hawajui ndoto ni nini. Ndoto ni wewe mtu wako anaona katika ulimwengu wa rohoni. Tunaambiwa ya kwamba akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea Yakobo mwenyewe, Israeli akamkemea Yusufu, akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Ni ndoto gani? Kumaanisha ya kwamba ndoto ni sehemu ya muhimu sana katika maisha ya mwanadamu.
Ndoto inaweza kutampa na destiny yako. Ndoto inaweza kubadilisha maisha yako, inaweza kubadilisha njia yako ya maisha ikabadilika, ukawa mtu mwingine. Ni kwa sababu umekutana na viumbe wa rohoni na umewasiliana na viumbe wa rohoni, maisha yako yanaanza kubadilika. Yakobo anamkemea mtoto wake, anamwambia ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Tazama, ndoto aliota nani? Aliota Yusufu. Na ndoto alipoiota, wakati Yusufu alipoota ile ndoto, aliona jua na mwezi na nyota 11 zinamuinamia, na akatatizika kwa sababu inakuwaje mpaka jua na nyota na mwezi zinamuinamia Yusufu. Akaona aende kwa babake, kwa sababu babake ambaye ndiye Yakobo, Yakobo ako na elimu ya mambo ya rohoni, ako na experience na vitu vya rohoni. Yakobo ni mtu ambaye alitembea na Mungu, ni mtu ambaye aliwasiliana na Mwenyezi Mungu, ni mtu ambaye anajua asili ya ndoto, anajua ufunuo wa mambo ya rohoni. Yakobo aliposikiliza habari ambayo imetoka kwa mtoto wake Yusufu, alipomsikiliza Yusufu, Yakobo akashangaa jambo ambalo lilimtatiza Yakobo. Akamwambia Yusufu, ni ndoto gani hii uliyoiota? Kumaanisha kuna ndoto za aina tofauti tofauti. Watu wanaota ndoto za aina tofauti tofauti, na kila ndoto inaashiria mambo yake, na kila ndoto iko na ufunuo wake, na kila ndoto inatupatia direction ya mahali unaenda, inatupatia direction ya nini ambacho kinafanyika katika maisha yako. Maandiko inasema ya kwamba Yusufu alipoiota ile ndoto, babake akamkemea, akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake ambaye ni Yakobo akalihifadhi neno hili. Kwa nini Yakobo alizingatia sana yale maneno? Kwa nini Yakobo alizingatia sana ile ndoto? Ni kwa sababu alikuwa na ufunuo, alikuwa na ufahamu zaidi kuhusu mambo ya rohoni, na akamtazama mtoto wake Yusufu na akajua ya kwamba Yusufu anabadilika. Yusufu anabadilika. Kuna kitu ndani ya Yusufu ambacho kinaleta masababisho katika nchi. Kuna kitu ambacho mtoto wake Yusufu amekibeba. Yusufu amebeba kitu ndani yake ambacho sio cha kawaida na hakifanani na ndugu zake, kwa sababu Yusufu alikuwa tayari ameanza kuzama katika visima vya rohoni, anaanza kuona destiny yake, anaanza kuona kesho yake. Na Yusufu anapoelezea ile ndoto, Yakobo anasema, je, mimi na mama yako na ndugu zako 11 tutakuja tukuinamie? Ndugu zake Yusufu wakazidi kumchukia, wakazidi kumchukia ndugu yao. Mwanzo 37 tusome kuanzia 19, wacha tuanze 18. Maandiko inasema ya kwamba wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Hawa ni ndugu zake Yusufu. Ndugu zake Yusufu wamesikiliza ndoto za huyu ndugu yao mdogo Yusufu, mtoto mdogo, mtoto mdogo kabisa. Yusufu anaanza kuota ndoto ambazo zinawatatiza ndugu zake. Ndugu zake Yusufu wakapanga kumuua sasa. Na si ati kwamba wanapanga kumuua ni kwa sababu ya mashamba, si ati kwamba wanapanga kumuua Yusufu kwa sababu ya maploti, si kwa sababu ya biashara. Wanapanga kumuua Yusufu ni kwa sababu ameota ndoto, ameota ndoto. Na hawa ndugu zake Yusufu wanajua ya kwamba hii ndoto aliyoiota huyu ndugu yetu si ndoto, ni kitu kitakuja kutendeka, ni matukio ambayo ameyaona.
Ndugu zake walipomwona Yusufu kutoka mbali, kabla Yusufu hajawakaribia, wakafanya shauri juu yake ili wamuue. 19 inasema, wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja, yule bwana wa ndoto anakuja, yule bwana wa ndoto anakuja. Yusufu anakuja, ndugu zake wamekaa njama, wamekaa kikao, na kuna watu ninawaona wamekukalia kikao ni kwa sababu ya biashara yako, wamekukalia kikao ni kwa sababu ya watoto wako. Kwa nini watoto wake wasome ng'ambo? Kwa nini watoto wake wasome shule nzuri? Kwa nini aendelee? Kwa nini ana mke mzuri? Kwa nini yeye na mke wake wanaelewana? Wamekaa katika kikao, na bomoa hicho kikao, na kibomoa kila mkataba unaofanywa kwa ajili ya ndoa yako, huo mkataba utawakula wenyewe. Kila mpango unaowekwa chini kwa ajili ya maisha yako, na kuambia katika jina la Yesu, wamechukua majina yako, wameyapeleka kwa mganga, wameyapeleka kwa mchawi, wataliwa wenyewe, watamezana wenyewe, watakulana wenyewe, watauana wenyewe, watazikana wenyewe katika jina la Yesu. Yes, yes, zambagadabosa. In the name of Jesus, ninakataa na maisha yako, ninakataa na watoto wako, ninakataa na ndoa yako, ninakataa na biashara yako. Nakwambia kuna watu ambao hawataki kuwaona wenzao wako na maono, hawataki kuwaona wenzao wako na ndoto. Na mimi niko hapa nimesimama, nina ndoto, niko na ndoto, na ndoto hii inakwenda kutimia, ya kwamba wengi wataokoka, wengi wataingia katika ufalme wa mbinguni. Mataifa sasa yamefanyika kuwa mataifa ya mwanakondoo. Niko na ndoto jamani, niko na ndoto, na ndoto ni juu ya kanisa ya Bwana. Kanisa la Mungu litasimama, kanisa la Mungu litakuwa ndiyo taa ya dunia hii, in the name of Jesus. Kwa sababu ya ndoto, ndugu zake Yusufu wanapanga kumuua ndugu yao. Yusufu ni ndugu yao kabisa. Yusufu ni ndugu yao, mtoto wa baba yao. Wanaishi pamoja katika nyumba moja, wanakula chakula pamoja, lakini kitu ambacho kinawatenganisha hawa mandugu ni ndoto. Kitu ambacho kinawatenganisha hawa ndugu, watoto wa Yakobo, ni ndoto. Ndoto inafanya hawa watu 11 wakae njama, wapange kumuua ndugu yao. Yusufu ameota ndoto. Badala ya hawa ndugu zao kumsupport, badala ya ndugu zao kumsupport, na najua kuna wengine waliota ndoto na walitaka kupata ufunuo kwa watu, na ulipowaambia mambo ambayo umeyaota, wale watu wakafanya bidii kuhakikisha ya kwamba safari yako ya ng'ambo imefungwa. Wakafanya bidii kuhakikisha hapo katika biashara yako umefutwa kazi. Wakafanya bidii kuhakikisha umekosana na mke wako. Wakafanya bidii kuhakikisha kwamba hiyo ndoa haitasimama. Ni kwa sababu uliota ndoto na ukawaambia. Masikio yao yalikuwa ni masikio ya watu ambao akili zao ni za kuzimu. Wakaanza kufunga maono yako, wakaanza kufunga ndoto zako, wakaanza kufunga maisha yako. Na niko hapa siku ya leo, najua kuna mipango inapangwa, na hiyo mipango wapange sana, wapange sana, lakini watamezana wenyewe, lakini watakulana wenyewe. Wapange sana. Kuta za Yeriko zilikuwa zimefungwa, malango yamefungwa. Yeriko ilikuwa imefungwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Kuna mambo ambayo yanafungwa kwa sababu yako. Wana uwezo wa kuiona nyota ya Yesu wakiwa mashariki, wakaifuata nyota ya Yesu. Wako na uwezo pia wa kukuona wewe ukiwa katika rohoni, ukiwa katika ulimwengu wa rohoni. Wana uwezo wa kujua kesho yako. Hawa watu waliona nyota na wakajua hii nyota ni mtu amezaliwa, na amezaliwa mahali fulani panaitwa Yerusalemu. Wakafunga safari, wakafuata nyota. Yesu alikuwa amezaliwa, hawajamuona Yesu, lakini wanaifuata nyota yake. Najua uko na ndoto ya kwamba siku moja utaendesha gari yako. Najua uko na ndoto ya kwamba siku moja utakuwa na shamba yako, utakuwa na nyumba yako.
Utakuwa na familia yako. Najua uko na ndoto ya kwamba siku moja milango itafunguka, pesa zitakuja juu yako. Ndoto uko nayo, lakini safari ya kuitimiza ndoto yako inaweza kuwa ni safari iliyo na mabonde na milima. Ndiyo maana niko hapa, nabii wa Mungu, nikutabirie na nikwambie ya kwamba itakuwa sawa. Nikwambie ya kwamba milango yote wameifunga, hata milango ya shaba, iwe ni milango ya dhahabu, iwe wamekuweka magerezani, iwe wamechukua nyota yako, iwe wamechukua baraka yako, iwe wamekupokonya urithi wako, wataachilia, wataachilia kwa jina la Yesu. Nasema waachilie. Achilia mashamba ya watu wa Mungu, achilia in the mighty name of Jesus. I command them, I command them. Waachilie baraka yako, waachilie watoto wako, waachilie jamii yako, waachilia. Zamakadababosha, zambaredebosha, limashakatapa. Yes, yes, achilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. I command them, waachilia maisha yake. Remashanta likababosha, in the name of Jesus. Jamaa wakamwona Yusufu anakuja, wanapanga kumuua ndugu yao. Matukio ambayo yalifanyika katika maisha ya Kain na Abel, ya kwamba walipoenda kule nje, Kain akapanga kumuua ndugu yake, ndugu yake mwenyewe anamuua ndugu yake. Mnasema ya kwamba damu ni nzito kuliko maji, ya kwamba damu ni nzito kuliko maji, lakini kuna watu tu ambao sampuli yao ni sampuli ya shetani. Kuna watu tu ambao roho zao ni roho za shetani, ya kwamba wewe unapanga maendeleo, wanapanga kukuangusha. Wewe unapanga jinsi familia yako itaendelea, wanapanga kukuua. Ndugu na ndugu wanauana. Kain akamuua Abel. Ndugu zake Yusufu 11, kina Ruben hawa, kina Isaka, hawa wote hawa wanapanga jinsi watamuua Yusufu. Yusufu hajui, anaenda kwa ndugu zake akijua ya kwamba hawa ni ndugu zangu. Anapenda ndugu zake, lakini ndugu zake wamepanga jinsi watatoa roho yake. Maandiko inasema hivi katika mstari wa 20, 19 inasema wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. 20, haya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo. Twende tukamuue. Wanapanga safari wamuue ndugu yao, ndugu yao, mtoto wa baba yao, damu yao, wanataka kumuua. Na si ati kwamba Yusufu amewaibia kitu, si ati kwamba Yusufu amewapokonya kitu. Yusufu ameota ndoto, na hiyo ndoto ni tishio sana katika hii familia. Ndoto ya Yusufu imekuwa tishio katika maisha ya ndugu zake, wanapanga kumuua. Maandiko inasema ya kwamba wanasema wao kwa wao, tukamuue na kumtupa. Yaani kwanza tumuue, baada ya kumuua twende tukamtupe. Yaani hata hawana akili ya kwamba watamzika ndugu yao. Hawa wanapanga wamuue alafu wamtupe. Matukio ya kishetani, laana imeingia katika ndugu zake Yusufu. Wameingiwa na roho ya kishetani, wanapanga kumuua ndugu yao. Maandiko inasema hivi, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Tutaona kama ndoto zake zitatimia ama hazitatimia. Kwa hivyo njia ya kuzuilia ndoto ya Yusufu isiweze kutimia ni mpaka Yusufu awe amekufa. Wanapanga kumuua ndugu yao. Maandiko inasema hivi, Ruben akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema Ruben, tusimuue, tusimuue. Maandiko inasema hivi, Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu. Yusufu alipokutana na ndugu zake, yeye hajui ya kwamba ndugu zake wamepanga kumuua. Alipofika pale wakamkamata. Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu. Yusufu alipokutana na ndugu zake, yeye hajui ya kwamba ndugu zake wamepanga kumuua. Alipofika pale wakamkamata. Maandiko inasema ya kwamba wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa, wakamtupa katika birika. Huyu ni mwanadamu huyu, si ati kwamba aliwekwa, alitupwa. Wakamtupa katika birika, vile atakavyoanguka sawa, akianguka afe sawa, anatupwa. Yaani kutupwa ni kwamba anafanywa kama takataka, anafanywa kama kitu kisichofaa, anatupwa. Wakamtupa, wakamtupa, wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Yusufu, hiyo ndio ilimwokoa. Maandiko inasema wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza. Wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Haya matukio ambayo yalimpata huyu kijana anaitwa Yusufu ni matukio ambayo yanatushangaza sana. Ni watoto wa Yakobo hawa. Watoto wa Yakobo wameingiliwa na roho ya kishetani, wanapanga kumuua ndugu yao. Wamemchukua wakamtupa kwa birika. Baada ya kumtupa kwa birika, mwanzo walimvua kanzu yake. Hawa jamaa hasira yao na huyu Yusufu ni kwamba ameota ndoto, na hiyo ndoto inawahusu pia wao, ya kwamba Yusufu ameona, ameangalia katika ulimwengu wa rohoni, akaona matukio ambayo Mwenyezi Mungu amekusudia kuyatenda siku zinazokuja, na wakajua ya kwamba huyu Yusufu atakuwa ni mtu mkubwa sana, atakuwa ni mtu wa baraka sana, na kama ni pesa, kama ni mali, atatuzidi, atakuwa tajiri, atakuwa mtu wa baraka. Ndugu zake badala ya kumsapoti ndugu yao katika ndoto yake, katika maono yake, wamepanga kumuua. Wamemchukua Yusufu, wakamvua kanzu yake, wakaitoa. Wamemtoa kanzu, rashaga, walitoa kanzu yake, walitoa kanzu ya Yusufu. Walipoitoa ile kanzu, wakamtupa, walimtupa kwa birika. Wanamchukua ndugu yao, wanamtupa. Maandiko inasema ya kwamba baada ya kumtupa, tunaambiwa wakamtwaa, wakamtupa katika birika. Alafu 28 inasema wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza. Haya mambo yote ambayo yanampata Yusufu, si ati kwamba amewakosea ndugu yake. Hajakosea mtu, lakini Yusufu anapitia mambo ambayo ni ya kusikitisha sana. Si ati kwamba ni maadui zake ambayo wanamfanyia hivyo, ni ndugu zake wenyewe. Wanamchukua Yusufu, wanamuuza. Yusufu amekuwa ni chombo tu, anaweza kuuzwa. Wanamuuza ndugu yao, wanapanga njama wamuue, wanamvua kanzu, wanamtupa kwa birika. Baada ya kumtupa kwa birika, wanamtoa, wanamuuza, wanalipwa pesa. Yusufu anachukuliwa, anaondoka na Waishmaeli. My God! Na hawa ndugu zake wakaifanya kuwa siri, wakakaa na hiyo siri miaka zaidi ya 10 na miaka zaidi ya 10. Hawa ndugu 11 wameficha mambo kwa baba yao. Yakobo amekaa gizani, anaambiwa ya kwamba mtoto wako Yusufu aliuawa ama aliliwa na wanyama. Wakaweka uongo, wakaweka uongo. Haya mambo ya uongo ambayo yanatembea katika hii familia ya Yakobo ni kitu kinatembea katika damu, maana Yakobo mwenyewe alikuwa muongo. Yakobo alikuwa ni mtu muongo, a deceiver. Yakobo alikuwa ni conman. Yakobo alikuwa ni mtu mkora mkora. Alafu unaona ya kwamba mambo ambayo Yakobo aliyafanya zamani yanaanza kutendeka kwa watoto wake sasa. Watoto wa Yakobo wanaanza kupanga mauaji.
Alafu wanamdanganya baba yao, wanamdanganya baba yao ya kwamba Yusufu aliliwa na mnyama. Baba yao ameishi akijua ya kwamba Yusufu amekufa. Kumbe hawa ndugu wamemchukua ndugu yao wakamuuza. Ni mara ngapi wewe unajua ya kwamba kuna mtu alizikwa, kuna mtu kwenyu alikufa mkamzika, na ukajua ya kwamba tulimzika mtu fulani na fulani, kumbe huyo mtu hakufa, amechukuliwa, anafanyishwa kazi, amechukuliwa kichawi, anafanyishwa kazi katika majumba ya watu. Mara ngapi mumempoteza mtu kwa familia yenu, mkasema ya kwamba ai jamani, Kamau tulikuwa na yeye jana na sahii hayuko tena, hatujui ameenda wapi, simu yake imezima, tunamtafuta Kamau hatumuoni, na sahii imefika sasa ni miaka 3 hatujamuona Kamau. Wamemtafuta ndugu yao Kamau, Kamau haonekani, kumbe Kamau ameuzwa. Na nitakuja nifundishe kuhusu habari ya biashara ya kuuza watu. Biashara ya kuuza watu nitaifundisha kabla mwaka huu uishe. Lazima nitazama ndani ya katika vilindi vya rohoni, niwaambie biashara za kuuza watu ziko hapa duniani na mpaka saa hizi inaendelea. Ya kwamba mtu alikuwa na ndoto, ndoto ambayo anajua kwamba mimi familia yangu inakwenda kuwa nzuri, mimi ndoa yangu itakuwa nzuri, alafu watu wakakuja wakakukoroga maisha yako, wakakoroga jamii yako, wakakoroga watoto wako, na sasa unaona ya kwamba ile ndoto uliyokuwa nayo imezimwa. Kumaanisha ndoto ni kitu cha muhimu sana. Kama ndoto inaweza kufanya ndugu za Yusufu wapange kumuua Yusufu, na wanasema ya kwamba twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema ni mkataba huu, huu ni mkataba, haya ni maagano. Wanaweka covenant ya kwamba hii itakuwa siri yao, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Tutaona kama hizo ndoto zitatimia ama hazitatimia. Niko hapa nabii wa Mungu, nami nakwambia ndoto yako itatimia. Malengo yako ya 2022 yanakwenda kutimia. Kile ambacho uko nacho moyoni, kile ulichokipanga juu ya mwaka unaokuja, nakwambia kinakwenda kutimia. Usivunjike moyo, usivunjike moyo. Wacha wapange, wacha wakae kwa mikutano, wacha waweke hoja zao chini, wacha waende kwa waganga, waende kwa wachawi wakitaka, wakitaka waende mpaka kuzimu, waende kuzimu kabisa, wakakutane na shetani, wapange sana. Lakini nakwambia katika jina la Yesu ya kwamba huo mpango hautasimama, huo mpango hautatimia. Chochote kinachopangwa juu yako kitawakula wenyewe, kitawakula wenyewe. Walipanga kumuua Yusufu, Mungu akamuokoa. Na Mungu alipomuokoa Yusufu, kuna kitu kikatendeka. Yusufu akawa mtu wa maana sana, akawaokoa mpaka ndugu zake, akaokoa mpaka familia yake. Kulikuwa na njaa, nani alikuwa ni tegemeo lao? Ni Yusufu, na ndio huyo huyo wanataka kumuua. Inanikumbusha maisha yangu, inanikumbusha jinsi ambavyo familia yangu wenyewe walinikataa, wakanipiga vita kwa sababu ya Yesu tu, kwa sababu ya Yesu. Yesu tu, Yesu tu anafanya nabii anatenganishwa na familia yake. Wakanitenga, wakanicheka, wakasema tuone Yesu wake atafika wapi, tumuone huyo Yesu wake atamfikisha wapi, tuone. Vita vilikuwa vikali, hawataki Yesu, hawataki Mungu, wanataka kufuata ushirikina, maana wengi ni wachawi. Mimi nitasema hivyo, wengi ni wachawi. Mnanitazama katika TV, mnanitazama katika social media, wengi wenyu ni wachawi, na ndio kazi nimepewa na Mungu, kubomoa ufalme wenyu, kusambaratisha mikataba yenyu. Na mimi nasema hivi, naongea na ardhi katika jina la Yesu, nanena na ardhi, nanena na ardhi. Popote pale mumekaa kikao, Mnapanga matukio juu ya ndoto za watu, juu ya baraka za watu, juu ya watoto wa watu, juu ya maisha ya watu. Nyinyi ambayo mnapanga mauti, mauti ikawapate wenyewe, iwapate wenyewe katika jina la Yesu. Yesu, Yesu mwana wa Mungu, hawa wamezane wenyewe, wakulane wenyewe, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wapange sana. Mnapanga, endeleeni kupanga, endeleeni kupanga, lakini hakuna mtu atakufa mwaka huu, hakuna mtu ataangamia. Mumepanga vile ambavyo mtaroga hiyo familia, mpangeni sana, lakini mtarogana wenyewe. Kila uchawi ambao mnatuma juu yangu, huo uchawi utawameza nyinyi pamoja na watoto wenu katika jina la Yesu. Zankatabadabosha zebedebedebebianta, in the name of Jesus. Ndoto ni kitu cha muhimu sana. Ndoto ni mtazamo wa kiroho katika ulimwengu usioonekana, ulimwengu ambao ni ulimwengu wa wasio na mwili. Ndoto ni ishara ya kipawa cha Mungu kinachotumika ndani ya mtu. Ndoto ni ishara ya uhai wa roho ya mtu, ya kwamba tukitaka kujua roho yako iko hai, tunajua ya kwamba wewe unaweza kuota ndoto, kwa sababu kuota ndoto ni mtu wako wa ndani, ni roho yako, ni mtazamo wa roho yako katika ulimwengu wa roho. Hesabu 12 kuanzia mstari wa 6 inasema, kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Huyu ni Mwenyezi Mungu anaongea kuhusu mawasiliano katika ulimwengu wa rohoni, ya kwamba yeye anaongea na watu wake kupitia ndoto. Kwa hivyo ndoto ni njia ya mawasiliano. Kuna mikataba ambayo inafanyika katika ndoto. Unapata ya kwamba watu wanakuja kwa ndoto yako, wanaanza kukuongelesha na unakubaliana na mambo yao. Alafu baadaye unapata ya kwamba familia yako inaporomoka, nyumba yako inaporomoka, watoto wako wanaporomoka, biashara zinaporomoka. Ni kwa sababu uliweka mikataba katika ndoto. Ndoto hutokea katika usingizi mzito. Ndoto inatokea katika usingizi mzito, mtu anaota ndoto. Ayubu 33 kuanzia 15, maandiko inasema, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu katika usingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao. Kuna mawasiliano yanafanyika katika ndoto. Mhubiri 5 mstari wa 3 inasema, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Kwa hivyo ndoto huwa inakuwepo katika maisha ya mwanadamu, lazima ata experience kitu kinaitwa ndoto. Mhubiri mstari wa 5, tukisoma Mhubiri mlango wa 5 mstari wa 7, maana ndivyo ilivyo katika habari za wingi wa ndoto na ubatili na maneno mengi, walakini wewe umche Mungu. Ndoto inaleta picha ya kesho yako. Ndoto inaleta picha ya kesho yako, na ndiyo mambo ambayo Yusufu aliona. Aliona picha ya kesho yake, wakapanga kumuua. Sandagadabosha. Mwanzo mlango wa 40 mstari wa 5 inasema, wakaota ndoto wote wawili, kila mtu ndoto yake usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake, mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani. Hawa watu wawili waliota ndoto. Yusufu akawapatia tafsiri ya ndoto zao. Kumbe kile walichokiota ni mambo ambayo yatakuja kutendeka siku zinazokuja. Ndoto inaleta picha ya kesho yako.
Mwanzo mlango wa 40 mstari wa 9, mnyweshaji mkuu akamhadithia Yusufu ndoto yake, akamwambia, katika ndoto yangu nimeota uko mzabibu mbele yangu. Katika ndoto yangu nimeota. Ameona vitu katika ulimwengu wa rohoni, ameona vitu vinavyohusu kesho yake vinamtatiza. Yusufu akawapatia tafsiri ya ndoto. Ndoto ni kitu cha muhimu sana. Ndoto ni njia ya kuonywa na Mungu. Katika ndoto Mungu anaongea na watu wake, anawaonya watu wake. Mwanzo mlango wa 20 mstari wa 3 inasema, lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akamwambia Abimeleki, umekuwa mfu wewe, wewe ni maiti kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtwaa, maana ni mke wa mtu. 20 kuanzia mstari wa 7, basi sasa umrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa, wewe na watu wote ulionao utakufa. Kwa sababu ya kumgusa tu, kwa sababu ya kumchukua mke wa Abraham. Unapata ya kwamba Mungu anashuka anamwambia Abimeleki, wewe ni maiti, wewe ni maiti, umegusa mke wa mtu, wewe maiti, umegusa watoto wa mtu, umegusa nabii wa Mungu, umegusa mali yake. Na mimi ninaongea leo hii ya kwamba wewe ambaye unafunga huu mwaka, huu mwaka unapoisha, watajua ya kwamba kuna Mungu, watajua ya kwamba kuna Mungu, watajua, watajua wote ambao walikunyang'anya mali yako, wote ambao waliwinda nyota yako, wote walikupeleka kwa waganga, watajua kuna Mungu. Na mimi naweka uadui, naweka kisasi cha Mungu kikafuatane na wao. Malaika wa Mungu wafuatie, wafuatie wote, pasiepuke hata mmoja. Wote waliokaa kikao wakakukalia kikao kwa ajili ya ndoto yako, Mungu akawafuatie, Mungu akawafuatie in the name of Jesus, akawafuatie. Abimeleki anaambiwa na Mungu, wewe ni maiti. Na mimi ninawaambia wote ambao wamechukua jina lako wakalipeleka kwa mganga, wamechukua familia yako wakaipeleka kwa wachawi, hao wote ni maiti, maiti. Zakataba sendelelebebosha rikapasa katapa, in the name of Jesus. Hao ni maiti, maiti, pursue, pursue them, maiti, my God, hao ni maiti. Wale ambao wamechukua watoto wako, wakachukua nyota za watoto wako, watoto wako wanateseka tu, wanatafuta kazi hawapati kazi. Kumbe kuna mjomba amekaa mahali tu, yeye kazi yake ni kufanikiwa kupitia nyota na kupitia maono ya watoto wako. Amechukua baraka zao, amejiwekea yeye. Mimi ninamwambia hivi, wewe ni maiti, maiti, mauti ikawameze, ikawameze, wamezwe, wamezwe, zakababosha, wamezwe. Wote ambao walitaka wewe umezwe, watamezwa wao. Jakabadabosha, in Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Ndoto ni njia ya kuonywa na Mungu. Ayubu 7:14 inasema, ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Mathayo mlango wa 2 mstari wa 12 inasema, nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Mstari wa 22 Mathayo mlango wa 2 inasema, lakini aliposikia ya kwamba Arkelao anamiliki huko Uyahudi mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko. Naye akisha kuonywa katika ndoto akasafiri pande za Galilaya. Alionywa katika ndoto. Ni mara ngapi ambapo Mungu amekuonya wewe, Mungu amekuongoza wewe, Mungu amekuongelesha wewe katika ndoto na wewe haukujua? Mungu alikuambia usishikane hapo, usiende hapa, usikutane na huyu mtu. Mungu anakuambia usiende huko na wewe unaenda. Mungu anajaribu kukuonya.
Hata katika ndoto Mungu anakuonya, lakini unapata ya kwamba haukuwa na ufunuo wa ndoto wala haukujua maana ya ndoto ile. Halafu kuna matukio fulani yakaanguka katika nyumba yako, katika familia yako, ukaanza kupata shida kwa sababu haukujua tafsiri ya ile ndoto. Siwezi kukujaji, siwezi kusema ya kwamba ulikosa. Ni kwa sababu ya kutokujua. Katika ndoto unalindwa, unalindwa katika ndoto. Mwanzo mlango wa 20 mstari wa 6 inasema, Mungu akamwambia katika ndoto, nami nimejua ya kwamba kwa ukamilifu wa moyo wako umefanya hivi, ndipo nami nikakuzuia usinitende dhambi, kwa hiyo sitakuacha umguse. Mungu akahakikisha ya kwamba Abimeleki hamgusi yule mwanamke. Ni kwa sababu gani? Alijua Mwenyezi Mungu ya kwamba huyu bwana hakujua ya kwamba huyu mwanamke ni mke wa mtu. Mungu akamuonya, Mungu akamlinda Abimeleki asijiingize katika matatizo na katika tabu na katika mauti. Katika ndoto ni njia ya Mungu kuwaonya watumishi wake na kuonya watu wake. Katika ndoto, kusudi la Mungu au makadirio au mipango ya Bwana huwa inawekwa wazi katika ndoto. Mwanzo 28 kuanzia 12. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake inafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu yake. Yakobo anaota ndoto, amelala chini katika udongo, amelala. Yakobo anaona mambo ambayo yanamshangaza. Kuna ngazi ambayo imeegezwa, imegusa nchi ya mbingu, alafu Bwana wa majeshi amekaa juu yake. Bwana wa majeshi yuko juu ya hiyo ngazi, alafu kuna malaika wanapanda wakishuka. Yakobo anaona mambo ambayo yanamtatiza. Alipoamka Yakobo, kuna mambo alisema. Alisema, hakika huu ni mlango wa mbinguni, hii ni nyumba ya Mungu. Akajua ya kwamba alikuwa katika malango ya mbinguni. Akatishika, akasema mahali hapa panatisha sana. Kwa sababu gani? Yakobo alikuwa tayari katika lile eneo. Yakobo alikuwa amezama katika visima vya rohoni, anaanza kuona mambo ambayo yalibadilisha maisha ya Yakobo kabisa. Ndoto ni kipawa cha Mungu. Ndoto ni kipawa cha Mungu. Yoeli 2:28, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wataona maono. Ndoto. Katika ndoto maadui zako wanapigwa. Na ndio maana siku ya leo niko hapa nikwambie ya kwamba kuna mambo yanakwenda kutendeka juu yako. Kuna watu ambao walikuinukia wewe destiny yako. Kuna vitu vilitendeka juu ya maisha yako, wakakuchelewesha kwa baraka yako, wanapigwa leo, watapigwa, watapigwa. Nami natuma malaika, natuma malaika in the mighty name of Jesus. Natuma malaika, natuma malaika, natuma malaika, watapigwa, wapigwe, wapigwe, sakabadabosha, wapigwe. Yes, Jehovah God, in Jesus mighty name. Mathayo 27 kuanzia 19. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea ujumbe na kumwambia Pilato, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake. Mke wa Pilato ameteswa, ameteswa kwa sababu ya Yesu, ameteswa mateso mengi. Yaani hao wamemkamata Yesu, wamejua wako na Yesu, wanataka kwenda kumuua na kumhukumu. Lakini unapata ya kwamba mke wa Pilato hakulala, anateswa katika usingizi kwa sababu ya maisha ya mtu. Akamwambia bwanake Pilato, wachana na huyo jamaa, wachana na yeye, usiwe na neno na huyo mtu. Samueli wa kwanza kuanzia mlango wa 2 mstari wa 10.
Inasema washindanao na Bwana watapondwa pondwa kabisa toka mbinguni, yeye atawapiga radi. Bwana ataihukumu miisho ya dunia. Wanaoshindana na Bwana, maandiko inasema watapondwa, watapondwa pondwa. Wanaoshindana na destiny yako, wanaoshindana na maisha yako, wanaoshindana na ndoto yako, watapondwa pondwa. Yeyote yule ambaye amepanga kukuzuilia wewe usipite, amezuilia wewe kipesa, amekuzuilia kifedha, amekuzuilia kimaendeleo, amekaa juu yako kuhakikisha ya kwamba haupokei urithi wako, haupokei pesa yako, haupokei connection zako, haupokei baraka zako. Hawa watu wote ambao wamekukalia kikao watakufa wote katika jina la Yesu. Watu wote waliokukalia kikao wataangamia wote. Wanaoshindana na Bwana watapondwa pondwa. The mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nataka niombee mtu mahali. Nataka niombee mtu mahali. Najua uko na ndoto. Najua uko na mipangilio kuhusu maisha yako. Najua kuna mambo umeyapanga tayari. Lakini Mwenyezi Mungu ndiyo atathibitisha yote. Wewe ambaye uko na ndoto, baada ya kipindi hiki tutaingia kipindi cha tafsiri ya ndoto, ambapo nitakuwa ninaongea kuhusu tafsiri za ndoto. Ukiota namna hii inamaanisha nini? Ukilala na ukiona unapewa mnyama, unapewa mikate, inamaanisha nini? Unalala unaona uko ndani ya gari, inamaanisha nini? Unalala unaona uko baharini unazama, you are drowning in the water, inamaanisha nini? Baada ya hiki kipindi nitakwenda kufundisha kuhusu tafsiri ya ndoto. This lesson ya ndoto ni kubwa sana. Hii inaweza hitaji kama wiki nzima nifundishe watu moja baada ya nyingine, pole pole, ili kwamba uweze kuelewa. Na mimi sitachoka, sitachoka kuwafundisha, na hakuna kitu chochote kitanizuilia mimi nisikuelezee mambo ya Mungu. Hakuna, hakuna mwanadamu atasimama mbele yangu awe nani. Hakuna atakayenizuilia nisiweze kuhubiri Injili. Hakuna. Watupe laana zao wasitupe, wanipeleke kwa waganga, wanipeleke mahali popote wanataka, lakini wajue kitu kimoja, watamezwa na Bwana. Mungu amesema wanaoshindana na Bwana watapondwa pondwa. Na mimi namwambia Bwana, waanike wazi, waweke wazi, expose them, expose them. Wote ambao wamekupangia maovu, wote ambao wanajifanya marafiki zako na ni wanafiki wote, wote ambao wanajifanya kwamba wako na wewe, kumbe hao ndio wanakupangia vile watakuzika. Nakwambia, let God expose them. That is my prayer. Mungu aanze kuwaweka wazi, awaweke wazi chini ya jua. Their actions wawekwe wazi, wajulikane, wanadamu wakawaone jinsi walivyo. Wale waliojificha katika wokovu na matendo yao ni ushetani tu, wawekwe wazi. Expose them, my God, my God, expose them, expose them. Sababosha, expose them in Jesus' mighty name. Yes, God will expose them. Kabla huu mwaka uishe, unakwenda kuwaona wote waziwazi na macho yako. Mungu anakwenda kukuongelesha katika ndoto, katika maono. Mungu anakwenda kuanika maadui zako wazi. Mungu anakwenda kukufunulia kila kitu kilichotendeka kwa siri, atakifunua. Mimi najua kuna watu ambao wanatumia majini na wanatumia mashetani, na ni wahubiri, ni watumishi wa Mungu tu, lakini hao biashara zao ni majini. Nawaambia hivi, Mungu anakwenda kuanika wazi, atawaanika wazi. Mimi nawaambia atawaanika wazi. Na mimi ndio fimbo ya Mungu, mimi ndio fimbo, na hii fimbo itatandika. Vile Yesu alipoingia katika nyumba ya Mungu, alikuwa amebeba kiboko, alikuwa amebeba kiboko. Alipoingia alikuwa amebeba fimbo, akawatandika, akawatandika wote walikuwa wakiuza, walitandika fimbo. Mimi ndio fimbo. I am your battle axe and the weapons of war. Ya kwamba watapondwa pondwa wote Wote ambao wamekuinukia destiny yako, wameinukia maisha yako, wameinukia watoto wako, wameinukia jamii yako, mimi nakwambia hivi katika jina la Yesu, jinsi Musa alivyonyosha fimbo yake katika bahari ikatawanyika, na wanyoshea fimbo katika jina la Yesu, watawanyike, watawanyike, na tawanyisha wote, na watawanyisha, na watawanyisha, sabababosa, Holy Ghost fire, na watawanyisha wote katika maisha yako, wote waliokuinukia, na watawanyisha, na watawanyisha. Maadui zako watamezana wenyewe, in the mighty name of Jesus. Rababababosha, zakabalabosha, lekete, in the name of Jesus, watawanyishwe. Nasikia niko na hasira mbaya kwa sababu watu wengi wamenyanyaswa maisha yao katika ndoto. Kuna watu waliota ndoto wakapoteza baraka zao. Kuna watu waliota ndoto wakawa wagonjwa, waliamka asubuhi wako na stroke, walipandiwa magonjwa. Mwingine anaotaga ndoto anakulaga nyama kila siku. Mwingine anaota ndoto kuna mwanamume anakuja kulala na wewe na hujui kwa nini. Ninakwenda kufundisha kuhusu tafsiri ya ndoto. Uko hapo haujaokoka, haujampokea Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Rudia baada yangu, sema: Bwana Yesu, leo nimetoa maisha yangu, roho yangu na maisha yangu nimekupatia wewe, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unisamee dhambi na makosa, unitakase, unifanye kiumbe kipya, unitengeneze na unishike mkono Bwana. Tembea pamoja nami, kwa sababu najua nikitembea na wewe Bwana, niko na uhakika nitafika. Basi Yesu, nishike mkono, nishike mkono nisiweze kurudi nyuma. Nishike mkono Bwana, mimi na familia yangu, mimi na watoto wangu, mimi na mke wangu, mimi na jamii yangu, tushike mkono Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Musa akawaambia, Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Yani hilo ni jambo ambalo lilinitatiza sana, kwa sababu Musa anaongea mambo ya kushangaza ya kwamba Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Anaongea kuhusu milele, si ati kwamba wakikufa mtaonana na wao kama vile Lazaro na tajiri, ya kwamba tajiri anamwangalia Lazaro na anamwambia Ibrahim amruhusu Lazaro aweze kuleta maji ya kunywa, angalau akunywe. Haitakuwa hivyo. Maadui wote waliokukalia kikao huu mwaka, watu wote waliokupangia maovu huu mwaka, watu wote waliokuzuilia maisha yako na destiny yako huu mwaka, hautawaona tena kamwe milele. In the name of Jesus. In the name of Jesus. The Lord bless you. The Lord bless you. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu. The Lord be with you. In this festive season, I pray for peace. I pray for peace that the hand of God be mighty and heavy upon your enemies. In this festive season, you will never lack any good thing. In this festive season, receive life, receive good health in the mighty name of Jesus. Pokea nyota yako, pokea baraka yako, pokea ukombozi wa Bwana katika jina la Yesu. Basi ni mimi mtumishi wa Mungu, Prophet Eliud Nzafila. God bless you so much in Jesus' mighty name. Amen.